Sifanye fanye yako kanifupa na tafuna, switi nimemgandisha, kwengine kokote haendi, haikeki hata bondi, hata bondi.
Ah, mke wangu.
Hani na mume wangu,
Kwani niko huko nasikia sauti nzuri kweli yani.
jamani, kipenzi changu hicho,
Haya, niambie.
karibu kae mume wangu. Jamani baba, pole pole basi ndio ukatoka uti wa mgongo.
Mwanzo hivi mke wangu, leo tutakula nini?
Jamani, kama kawaida, si unajua sina mimi napenda omena.
Sasa mimi leo sitaki unipikie vile vyakula kama vya jana. Mimi nataka unipikie vyakula vingine.
Gani tena mume wangu?
Cha kwanza kiwe ugali, lakini ugali usiwe kama ule wa jana.
Niupikieje tena mume wangu?
Ugali wa leo nataka ubadilishe badilishe kiasi.
Niambie ule wepesi wepesi.
Nataka leo uwe wa kudanga
Oh, chukua yako mume wangu. Ule nabandika sima jikoni, natoka ndadanga.
kabisa. Yani
Nakoroga. Yaani sima kudanga mume wangu utoshi hapa. Mume wangu.
tuachane na hayo mke wangu.
Ehe.
Mwanzo mimi na taarifa nzuri kabisa.
Taarifa gani tena hiyo mume wangu?
Si wajua ule mkoi wangu. Ule mkoi wangu, ule nyumba ya pale kati.
Yule Mwakshoti.
Yule ambaye tufanya naye matani.
Nishamjua mkoi wako Mwakshoti.
Huyo huyo. Sasa pale nilipofika kwenda kumsalimia, kuna kibinti, kile kibinti chake kile.
Oh, yule aliyefanana kama sura mweupe kama ya mama yake.
Ni kizuri kweli, kwa naona niongeze mimi mke wa pili, lakini nikasemaje, nimuongeze tumpe huyu mwanangu kwa sababu mwanangu amekuwa.
Oh, kama ni hivyo mume wangu. Heri inshallah mume wangu umeshakubali.
Sasa huyo mtoto mwenyewe akija uongee naye, maana hiji jitoto hili mimi ninavyolijua.
Kuhusu huyu mwanangu mume wangu, hata usiwaze hilo, niachie mimi baba.
Haya, ngoja mimi nende zangu nikapumzike ta baadaye baadaye. Basi usichelewe kunipikia usimangu wa kudanga na mboga za sia.
Sawa mume wangu, ngoja mimi mmalizie hapa kusuka hichi kijambi changu, alafu naenda kupikia sima yako.
Sawa mke wangu, ngoja mimi kajipumzishe kwa ndani.
Sawa. Sawa mume wangu.
Mke wangu wewe.
Jamani. Hani. Ah. Tena mume wangu ile ninavyompenda. Hata tu mwanzo naona niende nikampikie.
Ni kitambo kweli, kilo 50 hiji. Yaani kama nimelazimishwa yani. Bado ya kilo 150 sasa. Ni kitambo. Ili dude itabidi niuzie wazungu, maana siwezi kulipiga tena hili. Ni kitambo kweli yani. Mke wangu! Mke wangu!
Na mme wangu.
Njoo bana. Nimechoka.
Fanya nini huku mme wangu tena? Mimi nakutafuta huko kumbe uko huku.
Mwanamume kujituma anapiga piga zoezi mke wangu.
Mme wangu nina mambo haya mme wangu, utajiua mme wangu. Au ukifa mimi nakaa na nani jinsi ninavyokupenda tena?
Mke wangu, wewe na maneno yako mazuri jamani.
Mme wangu, sasa ukipiga hivi vitu ukifa mimi waniachana nani kwa mfano jamani?
Usiseme hivyo, Usiseme hivyo, mimi bado nakupenda.
Ila usijali mme wangu.
Sitakufa kwa
Mimi nakutafuta kote, kumbe uko huku. Sasa nisikize mme wangu. Cha kutakiwa hapa ni uache hapa, twende zetu ndani. So nielewa tena mimi mme wangu.
Nakuelewa kipenzi changu, ndio maana nakupenda hivi. Yaani wewe huishiwi na vitu vitamu.
Mme wangu sasa acha. Sasa nina mambo haya leo matatu mme wangu, sijui utachagua gani.
Matatu.
Kwanza mme wangu, kuna yale maji ya vuguvugu, swaelewa tena mme wangu.
Nayaelewa maji ya dania, iliki, maboga, da pilau.
Paka pilipili manga hapo ndani mme wangu.
Leo umezidisha.
Alafu kuna chakula sasa. Sielewa tena nakuandalia vitu hivyo mme wangu.
Pilau ya nazi, sijui.
Mme wangu kila kitu. Alafu mme wangu cha tatu, mimi mwenyewe sijui achagua gani mme wangu, maana kwa jinsi ninavyokujua wewe.
Mke wangu nanipa mitihani, lakini najua mimi nitachagua nini na kuchagua wewe. Twende kwa ile mke wangu, maana
Pole pole basi mme wangu.
nimechoka.
Webwege, mume wangu,
Na begi mke wangu.
kunkucha asubuhi mpaka saizi bado unlala tu.
Na mke wangu.
Mimi najua nachelewa kwenda kazini.
Kwa semaje bwana?
Kule jikoni ninacho uchafu, utazoa zile takataka, vyombo utaviosha. Kule chumbani ninacha kitanda sija kitandika.
Sawa.
Utandike kile kitanda, upige deki nyumba, naenda kazini nikirudi. Pate nyumba ni safi, sawa?
Sawa sawa mke wangu. Tafanya. Maisha gani haya yani? Mimi napigishwa deki mimi. Lakini wazazi yote, mimi nalaumu wazazi. Mwenzenu sijajipanga wakati wa kuoa. Sijajipanga naambia oa mwanangu mtu wa kwenda au wa kwenda. Hebu angalia ninavyoteseka mimi sasa hivi. Mimi ndiye bwana baba yangu kabisa, kuwa mwanangu yaone. Mimi nikaona nito na magari, nito na manyumba, mimi naona haya.
Hii nyumba kweli isafishwe leo jamani. Mume wangu. We mume wangu.
Mabegi mke wangu.
Haya mambo ya vipi haya?
Si nafanya kazi mke wangu.
Ili si vumbi ili.
Nafagia lakini kwa sijaanza kupiga deki. Namaliza kazi za ndani kwanza.
Unshindwa na nini kupiga deki hapa? Mimi ninakwambia naenda kazini kukutafutia wewe mwanamume mzima. Usiyefanya kazi za nyumbani, unjilalia tu ndani nafasi ninafanya kazi wede kupiga deki. Mambo ya vipi? Yaani mimi niende nikakuhangaikia huko kukutafuta wewe pesa nije nikulishe mwanamume mzima dume bwege. Alafu anifanya makuru haya.
Nilikuwa naanza kazi za ndani kwanza. Hapa nje ninafagia kwa sijaanza kupiga deki. Ndio kwa nataka nipige deki hapa nje.
Ilikuwa ninaanza kazi za ndani kwanza, nje sijapiga deki. Wewe mwanamume vipi wewe? Haya haraka kachukue maji uje ufute hapa. Niko chumbani na
Sawa mke wangu, sawa. Maisha taisha lakini acha malize na vyombo, acha malize na vyombo alafu nitatoka nipige deki.
Hebu fanya haraka we nawe mke wangu.
Subiri kidogo mme wangu.
Fanya haraka.
Sawa.
Napendeza mke wangu nawe.
Sasa ukiwa hivi utapendezaje naye mume wewe?
Mambo akina Krishna hayo.
Atenzetu mume wangu.
Twende zetu.
Maembe kama hajaiva. Alikuwa mbali wewe.
Mume wangu, waza nini tena hapa nje? Ni maana si kwa kushtuka huko.
Nawaza maisha mke wangu.
Maisha na nini naye mume wangu?
Ingekuwa siku za kurudi nyuma, ningerudi nyuma. Ningerudi nyuma kabla sijakuoa, ningeoa bibi mwingine mwanzo. Anakutania naye. Vipi wa mwogo wangu shaiva?
Kila kitu kiko tayari mume wangu. Unijua tena mimi mume wangu.
We kila kitu ni tayari tayari tu wewe. Lini utakuja uchelewe?
Sitaki kukuchelewesha mume wangu.
Alafu wajua watu wasema nini? Eti mimi nilikuroga.
Nani huyo tena?
Watu wewe mzungu na Mwafrika tena Masai.
Watu kina Siwajua tena mume wangu, hizo zote wivu.
Na wajua mimi.
Ila achana nao mume wangu. Hivyo sitwaishi hapa tena kwa raha.
Kweli bana.
Ila mume wangu, waache waongee mpaka achoke usiku atalala.
Niambie.
Alafu mume wangu tuaitwa tuachani hapa.
Kama hatuachani kabisa yani. Yani kama ni kusema watasema sana, usiku watalala, sisi na mambo yetu.
Watalala. Na mambo yetu mume wangu.
Nakwambia mke wangu, hapa nilipo umenikabako ule unani.
Mume wangu naye.
Ule unani. Wajua bado narusha vitu mimi.
Sijali mume wangu.
Narusha moto.
Uene kwa mafumbo tu.
Ai, mke wangu. Jamani.
Mume wangu taratibu.
Kibiru.
Taratibu mume wangu.
Nasikia bolti hapa imefunguka. Mke wangu ngozi imeanza kunyauka hii.
Mume wangu, zile raha zote zile ninazokupa alafu bado tu.
Usifaidishe majirani.
Wewe fanya haraka nawe.
Usifaidishe majirani.
Mpaka tu harusi ya
Ninavyokupenda.
Najua mume wangu.
wale harusi.
Yaani kama ni nani, ni maaba hapa yamefika kwao hapa.
Sawa. Taka liwe ndio usikie raha ama taka vipi?
Hapa yamefika kwao.
Na mume wangu.
Mkoi.
Mkoi. Ngoja ngoja. Ngoja ngoja ngoja.
Pole pole mume wangu.
Ngoja.
Huyu mkoi wangu sana, yani huyu.
Mkoi.
Habari gani?
Mkoi.
Hebu tulia nawe.
Niambie kuna mazuri gani Mkoi?
Hakuna mazuri, mazuri utayaona, ngoja sasa hivi.
Haya, kayeni basi msije mkasema sisi ni
Basi.
Mkoi wangu.
wabaya. Kayeni.
Mume wangu naye acha story wapisho wakae.
Mkoi, we mkoi. Yani toka tuachane huko kwenye kikahawa toka juzi mpaka saa hizi ndo naja kwako.
Kuna nini? Ndo umubaya mimi nikifika mumeandika tumehama kisa mumepika chapati.
Si ubaya, shughuli nyingi. We nawe, haya tuketi basi.
Nini? Ni kweli? Unajua
Hello.
Ni ukweli.
mai.
Shemeji sio kwa staili.
Chibiru chimeteuka.
Nasikia uti wa mgongo mvunjika.
Alhamdulillah wewe mimi. Ni mumekuja na mguu wa kulia ama kushoto?
Tukuja na mguu wa kulia shemeji.
Wa kulia. Wa kulia hivi ama kulia hivi?
Wa kulia hivi.
We nawe mkoi
Wa kulia hivi.
Mume wangu naye.
una mambo.
Na mke wangu.
Hebu tuwasikize.
Wewe tutakosana wewe.
Mume wangu si mimi nilikwambia yuantaka huyu.
Macho yangu yameingia vumbi kidogo, nishikie huko nikakosea.
Sasa sisi tumekuja hapa. Sisi hapa tumekuja jambo moja tu.
Una nini? Jambo moja moja moja. Haya, jambo gani?
Batu nkuja ndo hivyo ile issue tukaongea kule kwenye kikahawa.
Kuhusu posa. Aya, umekuja kunitajirisha mwenzako.
Kabisa. Nawe.
Kweli vile, huu mwaka ni wa kufosi lakini we ni kugumu.
Mi naona utanozesha.
Ni kugumu.
Mi naona utanozesha bure.
Kwani wewe ndo uwaoa?
Tuko mimi yule mwanangu.
Ni kuwezesha bure.
Mume wangu naye.
Huyu anataka vitu vya rahisi. Haya, umejipangaje? Ngoja ngoja ngoja. Mke wangu.
Makubwa.
Ngoja tungurume kisimba.
Sawa. Makubwa mpaka wamfanya kuondoka tena na kwenda kuongea kando.
Yaani mimi sina kitu.
Yaani nakwambia kile mwanzo huyu shemeji hajaacha kabisa mambo yake yale.
Waache wamwachie nani?
Ndio hivyo basi.
Sio kwa staili hii.
Haya, kija mke wako basi ataona vipi?
Wazee uzee wao unavyowapeleka. Mwisho.
Mwanzo mume wangu siku hizi ampata sijui msemo wa moto wapi. Kila kukicha mke wangu nitaka sima ya kudanga.
Huyo wako ana afadhali. Hapa mimi hapa silali. Hapa mimi nkukesha tu.
Lakini ndio mahaba hayo.
Na ninavyompenda mme wangu.
Ambua mahaba ni uwe.
Ukitoka usimwambie kama umenipa kitu, sawa? Haya, Endeleeni.
Sasa ndio hivyo basi.
Haya.
Kuja kupata jiko hapa.
Kuna ile jiko la stovu, kuna la makaa, kuna ile la mafiga utakalipa.
Jamani shamke.
Oh, mke.
Ona matani mingi nawe mkoi wangu.
Mke wangu nishamuoa huyu.
Nataka mkaza mwana jamani.
Oh, mume wangu kubwa mtaka mwana wetu Anisa.
Oh. Ne. Basi juzi aliniambia lakini sikuelewa.
Kanisa.
Wewe heshima bro, heshima. Sasa nimesema ni kesho.
Shemegi.
Ni kesho.
Mimi sina cha kusema ila cha kuongezea. Asante sana shemegi yangu.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu.
Kwa hivyo kesho tuje, si ndio?
Karibuni, karibuni.
Ni kesho. Unajua mtoto mwenyewe anatia hasara ndio maana nimesema
Shakaribia.
Mume wangu ni mtoto wa yule tu.
wazaozeshwe kesho. Sasa unga mobile mimi na wewe tutafanya nini?
Haya haya haya. Salamu alaikum.
Wewe nawe kazi
Kushalamu.
Ah, pole basi.
kupita pita tu.
Nsameni bure nyanyi.
Nenda zako
Haya sawa, kwa hiyo ni hivyo tumemaliza. Cha kufanya kesho mupike vizuri. Mimi kwangu sinywi chai.
kesho.
Kesho ndo muje.
Karibu.
Basi sisi tunataka tumuone huyo mkwe wetu.
Haya mke wangu, fanya mambo yako.
Pitieni maana mida ndio hii jamani.
Anisa! Anisa!
Kanisa.
Anisa.
Oh, basi na mimi nasikia kanisa.
Huyu unasikia vizuri? Anisa si kanisa
Mume wangu
Mume wangu
wewe.
mimi nilikwambia yuantaka
naye.
Wewe
huyu.
Dada tuheshimiane.
tuheshimiane wewe.
Kwani hujui utani wetu wewe?
Wewe nawe, hebu tulieni.
Wewe.
Anisa! Njoo mwanangu.
Msitutie watu wa makanisa sisi tuje kuhubiriwa hapa.
Wewe. Huyu mke wangu nitaikata mikono nikaiweke ndani.
Mume wangu naona uwe. Mume wangu.
Haya.
Wewe nawe, Toka upate mzungu basi.
Wewe unapata jisichana kama jongoja au si kagiza.
Haya wewe nao kiti vizuri mke wangu.
Njoo mwanangu.
Ona mtoto wenyewe.
Jamani mka mwanangu ndio huyu.
Wewe jifinike vizuri kama mamako nawe.
Mume wangu naye.
Mimi sitaki nitoe msichana mbaya hapa kwangu, nitaka atoke alunsunna. Haya, umeswali?
Karibu jamani binti yangu.
Haya sawa.
Na mtoto mwenyewe ndio huyo, mshamuona?
Ndo huyu.
Shamuona tumempenda.
Mimi nataka kujua kama ni chombo huyo mtoto.
Kivipi?
Na asimame muangalie nyuma kama kwa soma, kama nyuma
Wewe, ni kuharibiana heshima
Mume wangu jamani mwache hizo aibu ndogo
kwa meza.
huku. Ni kuharibiana heshima.
ndogo.
Haya, mjambo tena, mjambo tena.
Simama wewe. Simama wewe.
Hatujambo wewe na usitie njaa.
Hatujambo nawe.
Simama wewe basi.
Ni nani kama mnasaa mimi njoni unipige basi mpate mshindi.
Sasa mwangalie kama ni chombo, mwangalie huko nyuma. Siona ni chombo. Anasumbua huyu. Anatafuta lawama huyu.
Tutulie.
Haya.
Mina mkoi bana.
Haya. Mimi sipendi kusema sana mimi.
Mume wangu tulia, mume wangu.
Sawa basi mume wangu tulieni.
Sawa.
Jana afadhali pia mke wangu.
Wazee wakipatana hawa.
Unasikia na nita mume wako.
Jana afadhali pia mke wangu huko nyuma naweza. Huyo mke wako weza.
Wazee wakipatana hawa.
Wewe mbona uwezi? Mbavu zimekutoka kambe skeleton.
Mwishie jamani, simtulie, tusuluhishe hili jambo haraka haraka
Jamani mume wangu yaishe.
Sawa, sawa mke wangu yameisha.
tuondoke. Mbona mna mambo hivyo lakini?
Sawa yameisha. Huyu akisema huyu ni wewe mke wangu, ni wewe.
Mimi nilikwambia yuantaka au shemegi mume wangu hutaki kuniamini.
Nikupeleke wapi wewe?
Wantaka.
Nitakupiga kichwa wewe tena na mke wangu.
Kwangu kwa haya nisamee, unatikisa ubongo na wenyewe umeharibika huyu, umezeeka huyu.
Ama taka mke wako kukwa grade huyu nani
We. We.
Jamani mume wangu, basi.
nani?
Wewe.
Fanya mwana kambe nani?
Sasa si umeumona ni chombo mwende
Get it approved.
Dada ongea na mumeo.
zenu.
Munitia nini? Mbona kuna kelele?
Hebu.
Mwanangu, we aache tu, maana wazee siku hizi hawaishi kugombana. Sijui uko kwa vikao vyao wakae.
Haya.
Nendeni.
Haya bwana shemegi jamani,
Basi kesho sisi twaja.
Haya,
kwaherini.
Nendeni basi, nimewaelewa kesho mwaja nendeni.
sawa.
Yaani mke wangu mfanya vizuri japika lunch.
Na mume wangu naye.
Haya nendeni.
Pia bado hatakuwa pia tutakacho.
Mbona nigusa?
Jamani dada
Mbona
Hebu twende
we.
nigusa?
zetu wewe na mke wangu.
Angalia. Bwana na shepu, biba na shepu, nyote mna shapeless. Waone mke wangu. Mimi naenda kutafuta kahawa. Nipunge yangu roho.
Sawa mume wangu, sawa mume wangu, sawa.
Sawa. Naenda kupanda juu ya meza, nicheze Kiingereza, nipunge yangu roho mke wangu. Sawa.
Na makubwa eh.
Madogo na nafuu. Mwanangu, nakuachia mamako huyu akutengeze. Mimi naenda kukodisha kungwi haja kukungwize. Sawa. Haya.
Mume wangu naye. Taratibu mume wangu.
Mke wangu. Acha nitembe kidosidosi maana wewe na kidosidosi.
Uzee ushakuvaa mume wangu.
Yaani cheza kibosibosi wa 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 wa. Kidosidosi tu.
Mwanangu, hawa walokuja polo waona wankuja leta posa mwanangu.
Yangu mimi mama.
Yako mwanangu, kuna mwanamke mwingine hapa nani?
Ah, nakubali tayari.
Mwanangu, sasa unisikize kwa makini. Waolewa na wewe pia uwe na kwako mwanangu.
Nakusikiza mama.
Utulie kwenye ndoa yako mwanangu.
Ah, mimi nitatulia mama.
Waheshimu. Uliona jinsi mimi na babako tunavyoishi mwanangu.
Naona.
Ushatuona tukigombana. Jinsi ndo mapenzi yalivyo hayo mwanangu. Sasa mwanangu, nakutakia kila la heri mwanangu. Uende ukatulie huko na mumeo.
Asante mama.
Maye, maye, maye. Mke wangu. We mke wangu. Yaani juzi tayari. Leo afika hivi. Mke wangu.
Na mume wangu.
Mke wangu njoo.
Naja mume wangu.
Njoo haraka. Yaani juzi tayari nanunua mafuta. Leo tayari afika hivi. Hebu angalia.
Ah, mume wangu na unajua tayari harusi ishafika.
Sasa
Lazima mwanangu ajikwatue, eh? Mwanangu awe, yani chibobo wangu ajikwatue, mtoto akwatulie.
pumbavu sana wewe. Yaani mwanao achukua sheria mkononi, si ndio?
Sasa atakazichukua wapi kichwani?
Yaani kesho tayari tuenda kuoa. Yeye yaji passport size, mambo vipi sasa kama hayo?
Sasa mume wangu asipoji passport size, wataka aweje huko harusini? Awe kama hivi ulivyokuwa wewe, sura inkwenda kunjana kama ni mfuko mavi.
We tuheshimiane. Mimi ndivyo handsome huko mtaani wote. Nikipita wanawake wananipiga vigelegele.
Hata kama mume wangu kweli, lakini mume wangu kwa hapo umeuramba baba.
Ah, basi nitie we mtoto.
Sawa, wewe Mwakijipo. Mwakibanja.
Kaleta tabia za maajabu ajabu.
Mwanangu Mwakibanja.
Chooni.
Namuita mume wangu, tulia.
Hebu njoo hapa.
Asemaje, wasemaje, wasemaje?
Waleta tabia zako za maajabu ajabu hapa.
Nafanya nini tena baba? Baba kusema. Nini baba, nafanya nini mimi?
Haya, kile kichupa kule chafuata nini kule chooni? Kiangalia. Yaani juzi nanunua mafuta leo afika hivyo.
Baba mbona kwa fanya nini kwa chooni kwangu baba?
Yaani wewe wachukua sheria mkononi, si ndio?
Kwa hiyo kichwa sasa hivi kishakuwa chako baba.
Ah, mimi naingia ndani peke yangu na baba mafuta, mafuta mafuta.
Haya mafuta huko chooni yafanya nini? Mimi nakwenda zangu kuoga nafanya hivi naona kichupa.
Sasa kwa mimi nikimaliza kuoga kwa nipaka mafuta yangu. Sasa kwa nipaka mafuta yangu mwenyewe kila siku nafanya hivyo mwenyewe.
Maana mtoto wa kibajuni wewe, si ndio?
Ah.
Wenda na mafuta, brashi, dawa mswaki mchooni, si ndio?
Sasa ndio mwenyewe kitoka nishajipaka mafuta mimi ndio maana kwa naweka pale juu mwanzo kwa fanya nini ukaona mafuta baba.
Haya, wewe ji oversize, ji passport size, lakini ujue hivi. Kesho twenda kuoa.
Nani akaoa nani ndoa nani mwanzo
Mimi nakwambia utaoa wewe.
Na mimi nikaoe.
Utaoa.
Wewe ukaoe, kwani unapotuongea na tuongea jini? Wewe ukaoe.
Mimi baba mama siendi kuoa, mimi siendi kuoa, kwani lazima nikaoe?
Utaoa.
Hey.
Sioi. Kwani lazima nikaoe mimi?
Utaoa.
Sasa mmoja bado ni mdogo bwana, tukampiga mama sioi.
Utaoa.
Wewe usijifanye una mashetani yako. Wewe mwanzo kwa nina majini. Mwanzo kwa nina majini na tupost mpaka YouTube. Wewe.
Sioi.
Utaoa.
Sioi baba. Kwani lazima sioi?
Ah, utaoa.
Ah.
Umbavu. Sasa sikiza, huko ndani nakubakishia viwili.
Mwataka unini sasa?
We malizia leo lakini kesho kwenda kuoa.
Ah. Sasa mbona mpandisho baba atakani nini?
Na kwenda ndio chooni na pia ushaniharibia starehe.
Ah, mimi sioi, mimi sasa utaoa.
Wewe nakwambia tusichafuane.
Uze ndio kama wewe nani kwanza mimi sasa.
Mwakibanja nakwambia tusichafuane, nitakububunda.
Sasa wote kwa nipiga kiza nasema sasa mama kwanza mwenyewe mama kwani hujui tabia zangu wewe.
Hey! Tabia gani?
Mimi mwenyewe kama mambo ni haya mwenyewe naamka asubuhi natafuta kiporo nikipashe moto nile hapo naambia tatafuta.
Sasa ndio vizuri ukioa tafuta pikiwa chai na mkewe, ukiamshwa mkakula mwanangu.
Sitaki mama mimi kuoa alafu pia mama kwani kama mwenyewe pia mimi kikojozi.
Ha, ndio vizuri mwanangu, mkeo atafua, wewe kojoa baba, kunya kitandani, mkeo baba atafua. Ndio kuoa utaoa. Nakwambia utaoa. Nakukata kukata, nakwambia utaoa.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, owe, mke wangu.
Tovela na nguo siku hizi wewe? Ha? Tovela na nguo? Mbona tukosana heshima?
Hakuna nini tena mme wangu? Mbona kelele kelele tena sasa hivi?
Bukta yangu iko wapi?
Mme wangu, kwa hiyo imekuwa siku hizi mimi naitwa valiana nguo.
Tojuaje basi? Bukta yangu iko wapi?
Mme wangu na hauna makini ukitafuta nguo zako. Lakini nisikize mme wangu, sijali. Kila siku mme wangu, bukta ni hiyo hiyo. Kifanya vipi bukta? Kifanya mme wangu naye umezidi.
Ile bukta ni best Sunday cloth. Eh?
Kifanya hivi bukta ni hiyo hiyo. Kila siku bukta ni hiyo, hata kama mme wangu ulinunua Saudia unzidi mme wangu.
Best Sunday cloth lazima.
Sasa nisikize mme wangu.
Haya, nakusikiza.
Nilikununulia nyingine hiyo, sio nijua tena.
Mke wangu wewe. Yaani kila siku uongeza mahaba, kukicha ongeza mahaba, utaniua.
Mme wangu usijali. Nikununulia kitu hicho safi. Achana na ile naye mme wangu.
Sasa utanivalisha ama nikavae mwenyewe?
Nakujua wewe. Kila siku ngoja tu hapo usijali. Nitakuvisha mwenyewe leo.
Jamani kupendwa raha. Twende kanivishe.
Twende mme wangu.
Sijui ramani ya leo msusi.
Basi yule mwenzako mbona aji?
Nini?
Si umeniambia mwenzako yuaje yuko na fomu.
Oh, kumbe kwenu kupikwa wali.
Si wali, si wali.
Eh.
Yule mwenzako ameniambia yuko na fomu ya kwenda kukula.
Oh, shakuelewa sasa. Nasema hapo. Sawa.
Kwani uone nimebeba ndoo?
Nishakuelewa misomisosi.
Sisi nimebeba beseni la kukula pilau.
Oh, shakuelewa. Sasa huyu mwenzetu vipi? Ama ukuelezeaje?
Mimi amesema atakufuata wewe uje naye hapa.
Oh, sawa. Mimi sijamuona. Samgoja yeye hapa maana hizi sijajua hizi.
Tumsubiri.
Ah, huyu alikufa huyu. Ah, nitapata mwingine, nitachukua mwingine, nitapanda hapa.
Wafanya nini hapo?
Bwana, tunataka maua. Kuna nini? Hmm?
Au mambo vipi ambayo yafanya? Yaani kazi bado hujamaliza.
Yapi hayo mke wangu?
Lakini saa venye mimi ndo nakutafutia wewe, kazi yako nkulala tu.
Kazi nyingi mke wangu.
Haya, nenda ukajitayarishe, leo kuna harusi pale kwa kina Mwakibanda. Twende harusini.
Sai sai.
Saa hii wataka saa ngapi?
Sawa.
Oa oa Masela. Inakuaje?
Poa poa.
Poa.
Mr. Sani kubwa.
Ndilo boy. Niambie mshikaji.
Nakuwa kuli.
Barida yenye fumu tatu.
Ndio kwa watu ambao tukusikilizie vipi huyu? Sio kwa tusema tunangoja huyu.
Sasa ile fomu ambayo niliambia iko wapi?
Sasa sikiza nikwambie bro. Nimepita hapo ndani, yani bado sijapata fomu yoyote ile. Yani bado nasikia
Zile fomu ziko wapi?
wa ndilo. Vipi hujapata fomu bado?
Ah, huyu mwenyewe hapa kaniambia tukungoja yeye.
Huu kazi yake kukaa na kusubiria watu huyu.
Huu ni mshamba huyu.
Ah, eti ni mshamba au na mimi ni mshamba nani?
Da.
Huu ni mshamba.
Kwani mumfanya na nini?
Mwelewe kwa sikia ndilo. Yuko na mwezi hajatia ndani.
Da.
Hajatia ndani mwezi mzima huyu.
Si atakula sufuria kubwa sasa huyu.
Tumekiketi hapa mpaka asubuhi hatujakula kitu, tunamsubiria huyu aje atupe fomu na aje tu.
Sasa tutafanyaje?
Sijui nitakuwaje. Kwa nasema kwani kupikwa wali.
Kwetu sima.
Mimi nasema wapi na wapi sasa?
Ubwabwa tena.
Taka kitu sisi.
Takachenga chenga nikifanya hivi.
Uko na matonge, uko na matonge.
Huyu ana mpango na masala msiwaze. Hivi karibu nitatia ndani sasa hivi hapa.
Niko na njaa.
Haya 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 haya, hamujambo waungwana.
Mzee ashaanza mambo yake.
Vipi lakini hapa?
Poa poa.
Bwana naona muntulia munrelax, siwaelewi kweli kweli yani.
Tuko na njaa.
Wasema uko na usingizi, uko na nini vile sikusikii vizuri?
Tamsikia mambo yake venye kishamba shamba.
Wewe miwani, hebu niambie.
Mzee watu wanenge, mzee tunenge sisi.
Vinywa vijazungumza.
Mpumbavu.
Oh, vinywa vijazungumza.
Sasa waja misomisosi.
Sasa mimi nasemaje? Mimi nasemaje?
Sema.
Nieleweni. Nasemaje?
Sema.
Muona pale kwa mzee Kibanda pale.
Mzee Kibanda.
Kwa ule mtoto wake mweusi kama vile shizi.
Kwa mzee Kibanda.
Yule yule.
Pole pole mwili wangu anza kuisha. Wewe pole pole mwili wangu anza kuisha.
Tupe fomu, acha story nyingi.
Sasa nasemaje?
Kidole hicho.
Pale kwa mzee Kibanda kuna harusi. Msijali.
Alafu mziki wasemaje?
Mziki wa hakika jamani, mziki huko.
Kwa hivyo sema tutakuja kukaribia
Sema mziki sana wewe.
Mziki kita hivi wewe.
ruhusa.
Wewe wale mishoshi wape.
Wape mzee.
Mambo ya hivi.
Mwanangu kula sana wewe.
Wewe msijali, tutakula wale mishoshi wape.
Bilobo. Kula.
Sasa mimi nawaacha. Uje.
Wa na ile mizigo yetu utaona tena.
Unasikia? Uje.
Tayari basi.
Hizo ndo nguo unazoenda nazo harusini kila siku. He, unania gani na mimi? Wataka uende ukatongoza wanawake huko ile ambao mzuri sana. Haya, haraka ukabadilishe hizo nguo. Uvae zile nguo zako za juzi ulizokuwa unzivaa. Haraka na kusubiria hapa. Hauoni sasa, hizo ndo nguo nzuri unazofaa kwenda nazo harusini. Haya, tuongozane.
Vipi kaka? Yaani bado mpaka sasa hivi ulala tu mwanangu nini? Hebu tokeni huko ndani. Kaka! We kaka! Unisikie letwa nini?
Hapa nkwangu jamani.
Mwafanya nini kula mpaka saa hizi?
Nishirikia nini tufanye nini? Kuna kitu ndala.
Kwani mjini leo ndo ile siku.
Hata kwa hiyo kama ndo hiyo siku ishafika ndo uje uturaushe na makelele kwangu hapo ujue.
Pani saizi saa ngapi?
Saa 2:00.
Mke wangu, hebu ngoja nikajitayarishe mimi.
Sasa mpanga nini sasa? Mbona mimi sielewelewe?
Kuja kutoa mwana Mwakibanda.
Wewe waitwa uko nje. Hebu amka.
Hebu toka huko ndani. Mwakibanda, toka.
Amka.
Wafanya nini kwani ujue ndio ile siku?
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Unikunjia uso.
Mwakibanda si uamke lakini kwa hivi mtoto hili liko hivi.
Wewe mke wangu.
Naam, mume wangu.
Shangazi, kwani kuna nini?
Buku yangu wa side pocket iko wapi?
Shangazi, kwani kuna nini?
Zile ndele siku harusi nini? Mbona hujajipanga?
Mke wangu.
Naam.
Buku yangu wa side pocket iko wapi?
Shangazi, mimi nisema sitakuwa maana.
Hiyo bukta yako side pocket iko hapo kabatini.
Usiwe hivyo basi, ngoja nikwambie ukipata mtu kama upatani, wasikie mwanangu, oa naye.
Hebu njoo niangalilie huku wa.
Maisha yako yatafanikiwa, yatakaa mazuri.
Sawa, lakini shangazi.
Usiwe hivyo naye, usiwe hivyo sawa. Sikia mwanangu, oa.
Sawa shangazi, lakini bwana mimi nikioa bwana mimi.
Maisha nayo yatafungukiwa nayo. Tukobaki hapa kwenu kila siku kula kunya na hapa kwenu tu.
Sawa, acha nikaoge basi.
Basi jitayarishe haraka haraka basi.
Baba, alafu mwanangu.
Nianze na gani? Nivae na gani? Tiririri. Ya pakati, hii ndiyo safi. Tiririri. Nianze na gani? Nivae na gani? Tiririri.
Mke wangu. Ah, mke wangu.
Na mme wangu, mbona tena kelele?
Mbona napata tabu na mke wangu huko jamani?
Akunini tena mme wangu? Wewe nena kelele, akunini tena?
Mke wangu twende tukaoge.
Wenda wapi hata sasa?
Nikaoje huko.
Ona lazima nenda kwenda nani ngapi huko tukaongea na nani?
Mme wangu naye. Mpaka saizi bado tu atafuta nguo za kuvaa.
Sijui nivae gani, nimechanganyikiwa, nikifanya hivi nachanganyikiwa.
Sasa mme wangu kila siku nguo ni hizi hizi. Wewe na umezidi.
Sasa mbona wazitupa?
Mme wangu achana na hizo nguo. Ona hilo kuletea ino. Ushaiona ino nguo kweli mme wangu?
Sijawahi yani.
Sasa inakununuliwa mimi mwenyewe.
Mke wangu wewe. Mungu akuzidishie mpaka uparare. Haya.
Mme wangu naye. Asa ino nguo unavyoiona ino paka pasi nishaipiga mme wangu.
Niiona imetoka mistari.
Wewe tu uende ukavae. Usianze yale yako mme wangu tafadhali.
Sawa mke wangu. Ajua.
Ama toka nende nikakuvishe.
Nataka nipishe. Kimahaba wewe. Na
Mme wangu swanijua tena.
wajua mimi nikianza nianze. Cheki cheupe dawa, pua kakaroti, mwanya kapengo, muone mjimo chokolala kama wasinzia. Mke wangu wewe. Mke wangu. Sasa mimi basi amba nikavae.
Mme wangu kwa kunisifia kote huku. Twende nikakuvishe mwenyewe.
Nataka hapo.
Twende zetu mme wangu.
Twende mke wangu.
Taratibu.
Twende mke wangu. Twende mke wangu. Haya twendeni.
Aya, mwanangu choka, mwanangu apendeza leo, kasirika, cheka. Cheka naye.
Jamani mwanangu.
Wewe mwanangu cheka naye basi mwanangu. Harusa mwanangu nacheza jamani, basi cheka naye. Mambo mwenyewe kama hayo.
Twendeni basi tukaoa.
Sio twaenda mwanangu naye, mbona elekeza ovyo?
Sitaenda naye.
Tena ukifika ufanye kazi zote zenye nimepewa.
Mama harusi. Wenyewe hapa mama harusi.
Shoga yangu, yeah.
Niambie shoga yangu. Nakuona mwenyewe umpendeza.
Sipendeze nitapendwa na nani mwenzangu? Mbona tena guna?
Sina mambo ya
Tena huisi sababu. Tutaongea baadaye.
shoga yangu mzuri.
Jamani, swahiba. Yaani mimi kila kitu nifanyie yule mwanamume pia kumpendezesha nipendezeshe. Wewe hebu yaache au tutaongea baadaye.
Mwanangu nacheza leo. Nacheza leo. Oh, anainama. Oh, anainuka. Oh, anainama.
Mpaka sasa ama bwana harusi bado hajakuja.
Labda basi wako njiani
Na muda waenda na huo mume wangu venye ana kelele huko.
ama labda hizo gari za shida ama tusubirieni watafika sasa hivi, kwani na subra.
Sijui hata itakuwaje. Maana we mpaka sasa shoga yangu time imeenda ino.
Hatuwezi jua shida nini. Maybe kuwapigia simu.
Sawa, acha tuwape time moja, maanake huyo mzee akitoka huko ndani atakuwa na kelele huyo. Mpaka sasa hivi.
Haya, acha tusubirie.
Mke wangu. Mke wangu. Haya mambo gani haya?
Mume wangu naye mbona tena na kelele hivyo?
Mimi nivae nguo yangu kwenda kazini ofisini, alafu bado mpaka sasa hiyo hawajafika. Ndoa ivunjwe.
Msikize mume wangu, kuwa na subra mume wangu.
Ndoa ivunjwe.
Sasa hivi waja mume wangu, kuwa na subra.
Ah, subra nini? Kwa 2000 niwe na subra.
Mume wangu nao mzidi, si bado sasa bado muda tungoja ngoja, watafika sasa hivi.
Wafanya mpaka mwanangu namuuza kambe ni mtumba. Alafu niwe na subra.
Mume wangu naacha kelele. Mimi nakwambia shoga yangu.
Mambo mengine sasa kuvumilia bana. Hamna harusi mama, inuka uende zako, hamna harusi.
Mume wangu, hey, harusi hapa itakuwepo mume wangu.
Ingia ndani. Yaani saizi ndo afika saizi.
Wewe.
Ah, mbona mwafika saizi?
Feri ilikuwa na matatizo feri.
Kwani hamwezi kuvuka na miguu mkaja na huku?
Haya bwana.
Ah, ni bana mwaboesha. Wewe wewe, nikome wewe, nikome.
Wewe nawe usi mke wako.
Wewe mke wangu huyu.
Sasa ngoja si mke wangu.
Wewe vipi wewe?
Si mke wako.
Uulizi.
Wewe naye usikae kasirika kuja kufuata nini?
Ah, hamna harusi, hamna harusi. Hamna harusi.
Mtulia.
Wewe nawe mkoi, hebu tulia mkoi.
Na usiwe hivyo naye, usiwe hivyo naye.
Wangu naye bahati mbaya.
Hapo ajui.
Mimi nafikiria ndo wife ndo mke wangu.
Mchumu mpoe, mchumu mpoe.
Shuka mimi ndio
Ni wewe, haya basi pole.
Hey.
Basi tuketi basi.
Huyu.
Basi niletee ndo mke wangu basi.
Wewe na usiwe hivyo, mtulia naye kwa
Muone. Mweusi kagiza, umfana nalo joo.
Mume wangu yaisha, tafuta mahali ukae.
cheka basi, cheka usiwe hivyo naye mwanangu, cheke
Ndio maana mfana nalo joo, muone.
Haya basi tuleteeni huyo bibi harusi tuje
hivyo.
Basi tuletee
tuoe, sisi tuende kwetu.
Usiwe hivyo naye, tulia, mambo pole pole
mke basi.
Karibu ukae jamani, karibu ukae.
naye, tuanza pole pole.
Sasa basi shangazi mimi wewe.
Karibuni mkae.
Hebu kaa mwanangu, kaa mwanangu, kaa baba wangu, kaa.
Asante.
Kaa chini.
Kwani kwambia tutakae juu?
Geuka hivi. Wewe mwashua, geuka hivi. Wewe mwashua mbona nyote mweusi? Baba mweusi, mama mweusi, shangazi mweusi, mtoto mweusi. Black family.
Hebu niekee kubali zangu
Ama ni blacklist?
Na mwanza
hapa.
Nyinyi ni weusi.
chokoza mimi tena zangu.
Wewe
Wewe unikome wewe. Mkoi unikome mkoi.
Ah, nyamaza naye, nyamaza, usicheka cheka na wewe, msichana mzuri mcheka naye, wewe
Wewe beshupa.
Basi mleteni muoe basi.
na usianze.
Wewe acha haraka kwa buku mbili alafu unataka uletewe 2000 na wewe.
Basi mletee mwanza marchokoza, mwanza marchokoza.
Hivyo naye nyamaza,
Hebu mwacheni mwanangu.
Hemu tulieni.
mwache, tulia, utapata mke.
Mama nani?
Basi shangazi, sasa mimi nanyamaza shangazi.
Haya mlete mwanangu. 2000 zenye ulinipa nilimchukua kungwi tu ndo akamfundisha mwanangu nani?
Ah, mume wangu naye tulia.
2000 hizo yani kambe na kuwezesha bure.
Wewe nawe hebu
Ingekuwa tuona kidogo sana ungechukua zako kuongeza zako.
Samahani dada, samahani.
Kwani mimi ndo nakuoa wewe mke wangu? Mwite Anisa aje hapa.
kanisa.
Anisa.
Wewe Anisa.
Kanisa.
Anisa.
Haya mwite.
Muone.
Mume wangu naye tulia.
Jamani harusi.
Mwite basi.
Anisa.
Kanisa.
2000 fanyia watu kambe mmetoa laki.
Asubiri mume wangu.
Wewe naye mkoi, hebu acha tamaa.
Subiri mume wangu niende nikamfuate.
Achana naye mume wangu, ingekuwa uone hizo 2000 ni kidogo sana, ungechukulia zako kuongeza juu kwa juu.
Kwani nakuoa wewe ama nataka nikuoe? Sema nikuoe.
Samani.
Tumetoka mbali.
Tumepata pilau. Tumetoka mbali sana.
Uso misosi wewe. Umepiga tonjera gani hapo?
Tumetoka mbali sana.
Wewe misosi.
Mchele
Nani dokati?
Huyu hapa.
Wapo ndo mchele. Pigeni vigelegele. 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 Fanya mchezo. Mke wangu alizaa huyu, si kama nyinyi.
Mbona simuoni mke mwenyewe?
Njoo keti hapa.
Mume wangu, hebu sogea mtoto apite.
Atumwache hapa.
Mbona simuoni uso wa mke?
Wewe acha papara wewe. Kwani wafikiria ni babako huyu mwenye akaenda kupata jisichana jeusi kambe chongo?
Tuheshimia, mbona useme huyu wako kwa grade?
Umuoni ni mzungu. Umuoni ni mzungu.
Haya, sogea hapa.
Hata tusikae sana, tutatana njaa bure hapa, kisa ni 2000.
Cheki bwana harusi basi.
We, heshima. Hii ndo nitaivunja.
We nawe.
Sasa umekubali kuolewa na mimi? Sasa tunafungisha ndoa.
Mume wangu tuheshimiane.
Kwani yupi bwana harusi?
Mume wangu tuheshimiane.
Haya, sawa, pole.
Kasirika, cheka.
Sasa cha kufanya. Wewe bwana umekuja na kunja sura kambe Jaluo. Cha kufanya, songa hapa karibu, mke wako huyu hapa. Tunafungisha ndoa.
Uliza pigie.
Pigie itabidi Halo.
Hello.
Hello hello, vipi?
Ndiye mzee.
Sasa hivi mimi niko hapa kwa harusi ya mzee Kibanda.
Sema vipi leo?
Safi kabisa.
Basi sisi tuko njiani, ile mizigo yetu ile.
Mmesema
Cheza kama Pele wewe.
Mmebeba ndoo ngapi vile?
Ndoo 12.
Mbona nakosea masharti wewe?
20.
Nakwambia ndoo 30.
Basi wajua vipi mzee? Kuna mwenzetu atafuata hizo ndoo zingine.
Sawa, si msijali, mimi ndo mpishi wenu.
Basi Usitubwage mzee.
Sawa sawa, mimi ndo mpishi wenu wa hiyo siku.
Alafu ulisema wapi?
Ile nyumba niliyokuambia, ile nyumba blue blue.
Vitu viko kweli ama?
Hapa kwa mzee Kibanda kwenye nyumba ya blue blue hapa.
Oh, hiyo ile pale mbele.
Pale pale ya makuti makuti.
Hapo mzee tuko njiani twaje.
Sawa sawa, nyinyi msijali, mimi ndo mpishi wenu wa leo. Sawa.
Leta hichi kikono chako.
Subiri kidogo. Kabla hujaanza kuongea msikize mimi mwanzo shangazi. Wasikie.
Tangaji, haya sema.
Lazima usikize naye.
Sema!
Nafungulie je kama sio tumbadilishiwa.
Kabisa shangazi nakufungulia.
Mwenye wakana ngoja.
Fungua.
Mwenye wakana inuo. Sasa we bwana harusi, nakupa ruhusa mfungo mwenyewe.
Eti fungue.
Usimtoboe, usimpake oil.
Nifungue.
Haya. Umetoka mbali sana. Umepata pilau, umetoka mbali. Ngoja ngoja. Mbona umepaka hivi?
Mume wangu ni harusi ndio nafanya.
Basi namuoa mwenyewe.
Hey.
Mbona kama mfana na mtoto wa sultana huko?
Basi cheka.
Kabisa mchukue muende basi mletele pilau tule sisi.
Twende zetu mke wangu.
Matumbo anatunong'ona hapa.
Hey, taratibu na mwanangu.
Haya mwanangu, nakupa mke, yani kwa mke ukamtunze na wewe mke uliopewa mwanangu asishinde na njaa.
We usimwambie hivyo.
Wewe.
Ndio maana umenyimwa shingo kwa hivi.
Tuheshimiane. We shangazi, we tuheshimiane.
Bwana ndio maana ukanywa. Fanya mtuo ndio ninakwambia.
Hey.
Mimi ongea sana ngoja kwanza.
Saa 6
We
Ngoja.
ifike kula.
mwanangu nishamfunza mwenyewe
Usimpararishe huyo akarudi mweusi.
Basi sikwambie
huko.
Siwamuona venye huko.
sufuria ya chai kodo kaipika mboga.
Sawa, sawa.
We mwanangu maneno haya nini shina
Fanya mtuo.
Haya, tosha tosha.
mwanangu.
Mwanao.
Wewe, cheki oili,
Mke wangu.
Mbona usemi wako wanyumbuka.
Mbijane. Mbijane, mbijane, mbijane.
Twendeni tukale dambwa.
Mtamwacha huyu
Twendeni tukale dambwa.
Twende nalo
Msonsondo una hatari.
Yote mkilala
Ah.
Ngoja ngoja, pisha baba mkwe, pisha baba mkwe. Kuna mtu ameibiwa.
Tulia mzee Hamisi. Mzee Mabanda, tulia.
Turukeni, mabeseni yote, mabeseni.
Ana pressure huyu.
Kweli ana pressure.
Mabeseni yote, mabeseni mwafuata nini hapa?
Tunatoka kuoga
Kuoga hapo chini.
Turukeni.
Ah.
Tumetoka mtoni.
Wewe hakuna mabeseni. Turuka, turuka.
Baba kwani una nini baba na?
Hebu mwambie. Mabeseni yote mwanangu haya.
Ndipo hata kama jamani kwa kilo moja ndipo mabeseni yote yapata nini hayo?
Sherehe ina wapi?
Sababu dada aibu. Sasa cha kufanya, kaeni chini, acha uchoyo. Kaeni chini. Miso misondo twajuana, si ndio? Ah. Miso misosi, umepigaje hapo?
Bibi harusi na bwana harusi nendeni zenu ndani
Mbona na aibu?
Toka hivi wewe.
Ingia huko ndani ya harusi. Ingia huko ndani.
Iko ikijipaka mashizi.
Ah, mume wangu
Usijua na
Washanitaa simuoni huyu.
Ah, wewe. Haya ke. Wewe katini wani
Naona
Tuheshimiane dada.
wani
Haya. Haya.
Geuka huku wewe kutoka
Ngojeni. Ngojeni, Mzee Kibanda.
Ndio.
Nakwambiaje? Kule tayari maandalizi yako tayari.
Haya twende.
Wewe mzee bubu tulia. Mimi nakwambia mje na hizi kama 20 msijali. Sasa mzee Kibanda, twende tukasawazishe tuwaletee mchinga wao mpunga wao. Nasikia?
Twende basi.
Sawa, twende.
Fanya mapenda kula leo mtakula sanino moja kwa nne kumba.
Mama.
Naam mwanangu.
Wanivulia nguo huyo huku.
Sasa wewe unataka kufanya nini wewe?
Ndio nifanya nini mimi?
Ah, mchezeo mwache.
Aibu jamani.
Nifanya nini sasa?
Nenda kamchonke mgongoni.
Haya, kuendelea nini tena baba mama harusi?
Yuwasema mwanangu ana njaa.
Ili ni jiboya hii.
Mume wangu, hebu katafute mahali ukae, watakuchokesha.
Ngoja, hebu twende ukanani huko.
Na tuheshimiane.
Sasa tuheshimiane mama ni mume aniheshimu mimi.
Sitaki na mume wangu.
Anakwambia mume anamtaka nani?
Wewe mke wangu wamuona huyo, hebu washa taa.
Kuna nini kwani? Una nini?
Wewe kuna nini?
Kuna nini baba?
Nimeibiwa ni